Upinzani sasa amemtetea Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutokana na madai ya chama cha UDA kuwa alisambaratisha uchumi wa taifa alipokuwa uongozini. Wabunge hao wamemnyoshea kidole cha lawama Rais William Ruto kwamba anakosoa serikali ya awali ilhali alikuwa naibu rais wakati huo. Stephen Leto na taarifa hiyo.
Wabunge 27 wa upinzani walijitokeza hii leo kumsitiri rais mstaafu Uhuru Kenyatta kutokana na madai yaliyotolewa na chama tawala cha UDA. Wiki iliyopita UDA iliandika barua na kumtaja Uhuru kuwa rais aliyefeli katika majukumu yake alipokuwa ofisini.
The letter issued by UDA was reckless, insulting, diversionary, and deeply disappointing. It was not an act of courage. It was an act of panic. It was not a defense of government performance. It was an admission that your administration has run out of explanations for the growing frustrations of the Kenyan people.
Kenyans, Mr. President, did not elect you to write letters to Uhuru Kenyatta. They elected you to lower the cost of living, create jobs, support farmers, improve healthcare.
Wabunge hao wa upinzani wakimnyoshea kidole cha lawama Rais Ruto na kumkumbusha kuwa alihudumu kama naibu wa rais wakati huo.
When UDA attacks the previous administration, it is attacking a government in which William Ruto was the second highest ranking official. If there was a debt, William Ruto was there. If there was stalled projects, William Ruto was there.
Wabunge hao aidha wanadai kuwa Ruto amelemewa na kazi haswa ya kupunguza gharama ya maisha nchini.
Your administration cannot continue blaming borrowing while continuing to borrow. It cannot continue increasing taxes while claiming to protect hustlers. Leadership requires responsibility, not selective memory.
A mother in the market does not feed her children with propaganda. A boda boda rider does not fuel his motorcycle with blame games. A graduate without work does not pay rent with slogans. A patient denied treatment does not survive on press statements.
Viongozi hao walilaumu serikali kwa kushindwa kupunguza mzigo wa ushuru unaowakandamiza Wakenya na badala yake kuendelea kurushiana lawama badala ya kutafuta suluhu ya matatizo yanayowakabili wananchi.